Oye! Tunduma oye! Dr. Samia safi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama wilaya, Mheshimiwa Katibu, viongozi wote ambao tumeongozana hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi na utu. Kazi na utu. Sasa ndugu zangu, mimi sitakuwa na maneno mengi, machache sana, si ndio? Jambo la kwanza, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu safari hii haikuwa nyepesi. Haikuwa nyepesi. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu mkuu ambaye leo hii ametukutanisha hapa, kwa sababu bila yeye jambo hili lisingewezekana. Jambo la pili, ninawashukuru sana wana CCM jimbo la Tunduma. Sana. Nyinyi ndio mmefanya siku hii ya leo mimi niko hapa. Cha kwanza, kupiga kura za kishindo na kuwaonyesha watu kwamba wana Tunduma wanachagua maendeleo. Ninawashukuru sana kwa upendo wenu. Upendo wenu niliuona katika ukimya wenu. Mlikuwa mna jambo lenu moyoni na kwa kweli mlilitekeleza kwa vitendo. Lakini katika eneo hilo hilo la kuwashukuru wana CCM Tunduma, ninawashukuru wote walioniombea, wote walioniombea, wote, kila mmoja kwa sehemu yake. Najua wengi mlinitumia message, mheshimiwa, mheshimiwa, nikaambia sikilizeni, ngoma ya watu wazima achezi mtoto. Umeelewa jamani? Nasema hivi, hii kazi mimi naiweza. Hii kazi mimi nafanyeje? Naiweza. Atakaye na aje. Yoyote yule aje. Mengine tunamwachia Mungu, lakini kibinadamu hii shughuli naiweza kuliko vile mnavyofikiria. Kwa ninachowaomba wana CCM wote, tuungane mkono, tuhakikishe tarehe 29 Dr. Samia katika mkoa wa Songwe anaongoza kwa kura za kishindo kuliko majimbo yote mkoa wa Songwe. Lakini la pili, kura za mbunge nataka ziwe za mfano. Jamani, tunashindwa hili? Kwani vyama vingine viko hapa? Au waiteni tujaribishe? Kwa sababu nyewe wenyewe mnajua hii shughuli. Pale tu nimeonyesha tukupasha tu kidogo, watu wana wasiwasi na mimi. Kupasha tu kidogo. Nikaona katibu wa vijana yuko hoi, mwenyekiti amepambana pambana pale, pumzi naye ikawa inakata. Unaelewa bana? Nikamwambia twendeni mdogo mdogo, nyie si mnajua mtu akiitwa Simba maana yake ni kwa vitendo, mikakati na mbinu, si ndio jamani? Niwathibitishie ushindi wa CCM uko salama. Upo salama.
Hakuna mwananchi yoyote atakayezuriwa kwa jambo lolote, hayupo. Mnanijua mimi na hofu ya Mungu, mnanijua mimi siwezi kumzuru mwananchi yoyote, siwezi, sijawahi, sitawahi, hata kuwaza sijawahi. Nasema hivi, wote waliofanya yote nimewasamehe mbele ya Mwenyezi Mungu, nimewasamehe, nimewasamehe. Ni kazi sana kuichafua sabuni. Nani anaweza kuichafua sabuni? Kadri unavyoichafua ndivyo inavyozidi kufanyaje, kukusafisha wewe ama kung'aa. Dhahabu haiwezi kuwa dhahabu bila kupita kwenye moto mkali. Vita iliyopita ilikuwa ni vita ya hatima. Mwenye hatima anabeba vita kubwa kuliko mtu wa kawaida. Nililiona hilo, ilikuwa ni vita ya kiimani. Tulifunga tukamkabidhi Mungu, Mungu ameimaliza vita ile. Niwaombe wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi tuliogombea pamoja. Tulipogombea tulikuwa tunashindana kwa sera, na mnapogombea lazima patikane mshindi mmoja. Nawaomba tuungane, tufanye kazi. Natambua kwenye kushindwa kuna maumivu, si ndio jamani? Yapo, lakini ya maumivu hayapaswi kudumu, kwa sababu wote tulikuwa na lengo la kuleta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Sasa huu ni wakati wetu kuonyesha umma na Watanzania kwamba Tunduma tuko imara, tuko wamoja na tutashinda kwa kishindo. Na mwisho niwaombee kwa Mwenyezi Mungu awabariki sana wale wote mliojitokeza na kunisindikiza. Kwa mkoa wa Songwe sidhani kama kuna mtu anaweza akafunga hii tuliyoifanya leo. Hii tuliyofanya ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo niwaombe sana, Mungu awabariki kwa upendo wenu mlioionyesha. Kwa kweli tumewaonyesha watu kwamba sasa CCM ni Tunduma, Tunduma ni CCM. Na mwisho kabisa, tarehe 3 au 4 atakayokuja Mheshimiwa Rais hapa, ninawaomba sana tujitokeze kwa wingi, tukamuonyeshe rais kwamba Tunduma tuko pamoja na wewe na tutakuunga mkono, utapata kura za kutosha, kwa sababu ametufanyia makubwa kwenye mji wetu wa Tunduma na anatarajia kutufanyia mengine makubwa ambayo mimi nawathibitishia nitayasimamia na yatatekelezeka. Itakapofika 30, yale yote aliyoahidi Mheshimiwa Rais yaliyoko kwenye ilani katika jimbo letu yatatekelezeka. Hiyo kazi mimi naiweza na nitaifanya. Sawa jamani? Kwa hiyo niwashukuru sana, Mungu awabariki, ninawapenda sana.